Ndugu mtazamaji wa habari hizi za saa, tupo hapa katika kijiji hichi cha Suluiga katika halmashauri hii ya wilaya ya Mkalama mkoani hapa Singida. Wanaelimishwa swala zima la lishe bora na jinsi ya kupata mazao ambayo yatawasaidia katika lishe bora.
Kwa hiyo katika hivi vijiji 32 na kata 8 za mradi tumewafundisha wananchi au wakulima kulima mazao ambayo yanastahimili ukame na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia vile vile tumewaelimisha wananchi kulima mazao ya lishe kwa ajili ya kutatua matatizo ya lishe katika familia zao, na pia vile vile tumewasaidia kuwaelimisha kulima mazao ambayo yanastahimili ukame.
Hebu tumsikilize afisa lishe kutoka mradi wa Nourish Bi Salome anatueleza nini kuhusiana na swala zima na wao wako hapa wanafanya nini.
Na mradi wetu unatekelezwa kwenye mikoa mitano ambayo ni Singida, Manyara, Dodoma, Rukwa na Songwe. Mradi wetu una lengo kuu la kuhakikisha kaya za wakulima zinakuwa na usalama wa chakula, lishe bora na kilimo himilivu. Mradi wetu umejikita kuhamasisha wakulima kwenye mazao makuu manne ambayo ni alizeti, mtama, mboga mboga na maharage lishe. Sisi kama wadau wa maendeleo tunachokifanya kwenye jamii za wakulima, tunawaonyesha umuhimu wa kulima kilimo ambacho kinakabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na pia kilimo ambacho kitahakikisha wanakuwa wana usalama wa chakula, na pia kilimo ambacho kitahakikisha wanakuwa wana usalama wa chakula, yaani wana uhakika kwa kupata chakula kuanzia Januari mpaka Disemba. Na pia sio chakula tu, bali chakula ambacho kitakidhi mahitaji yao ya lishe katika kaya zao.
Mama karibu.
Asante baba, nashukuru sana.
Mama karibu hapa karibu. Karibu mama.
Nasemaje mwanangu?
Mama unaitwa nani? Angalia hapo.
Mimi naitwa Asha Mfaume Masudi Mguru Masunza. Nimeshukuru tena, nimeshukuru sana tena, nimefurahi. Nimeshashukuru jamani. Kwa tufahamu sasa hivi tumeshafahamu, tumeshashukuru tena, tunawashukuru sana nyie.
Unapata udumavu.
Wanangu.
Kupitia mafunzo haya na maana Nourish tumejifunza kupitia makundi 6 ya chakula ambayo ni virutubisho. Kuanzia leo hii hatutapata watoto waliokuwa na ulemavu au ulemavu wa akili au udumavu. Tutashukuru shirika hili liendelee kutuunga mkono zaidi.
Kwa kweli elimu hii ambayo imeenda kutolewa itakuwa ni mkombozi wa changamoto hizi ambazo zilikwepo kwenye kijiji chetu. Nafikiri dawa itakuwa tumeshatengenezewa dawa na dawa itakuwa imeshapatikana na changamoto hii tayari inaenda kuisha kabisa kabisa kabisa. Naishukuru ITV Super Brand kwa matangazo mazuri ambao wamekuja kutusimamia na kuangalia taratibu zote jinsi zinavyoendelea. Kwa kweli kituo hiki sisi tunakishukuru sana na tunasema hongereni sana sana, na sisi tunaendelea kuahidi kuwa tupo pamoja na nyinyi.
Kutoka hapa katika kijiji hichi cha Kisuluida ambapo wananchi hawa wamepatiwa elimu kuhusiana na matumizi ya lishe bora ili kuweza kukabiliana na matatizo ya mtapiamlo na udumavu. Ni mimi Elisante Mkumbo, tuarudishe studio zetu za ITV kwa ajili ya matangazo mengine.